Karibu tena katika darasa la afya asilia, na leo katika afya asili tunaenda kuangalia tatizo la PID. Kama umeenda kupima ukaambiwa una PID, basi tenga dakika hizi hapa 8 uweze kupata elimu pana juu ya tatizo hili. PID ni nini? PID ni kifupi cha maneno Pelvic Inflammatory Disease. Maana yake ni maambukizi ya aina fulani ya bakteria ambayo huwa yanashambulia via vyako vya uzazi kuanzia uke kuelekea hadi ndani katika mji wa mimba. Sasa dalili zipi ukiziona basi tuseme sasa una tatizo hili? Dalili ya kwanza ya PID ni kutokwa na uchafu sehemu za siri. Utaona kuna uchafu ambao unatoka katika maeneo hayo, unaweza ukawa na rangi ya njano, rangi ya kahawia au mzito sana mithili ya maziwa mtindi, unaona unatoka sehemu hiyo. Basi kama unatoka katika nyakati ambazo ni tofauti na ule ute ambao umeuzoea, tunasema hii ni PID. Lakini dalili ya pili ni maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Unaposhiriki tendo na mume wako unapata maumivu makali sana kiasi kwamba hautamani hata kuendelea na hilo tendo. Hii ni PID. Lakini dalili nyingine, kutokwa na harufu mbaya sehemu za siri. Kuna harufu fulani ambayo inatoka huko, inawezekana ikawa kali kama vile shombo la samaki au kama kitu ambacho kimeharibika. Sasa kama unahisi harufu hiyo hadi wewe mwenyewe unajisikia vibaya, basi hiyo dada yangu ni tatizo la PID. Lakini dalili nyingine ni kupata na maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu. Kupata maumivu makali sehemu hiyo, ukienda kupima unaambiwa una PID. Kwenye PID pia wanapata changamoto ya kupata UTI ambayo inajirudia mara kwa mara. Sasa hizi ni dalili za PID. Lakini PID kama haitatibika mapema inaweza kwenda kusababisha kuziba kwa mirija ya uzazi, kwa maana ya blockage of fallopian tubes. Na pindi ambapo mirija hii ya uzazi itaziba, basi wewe mama, uwezekano wako wa kushika ujauzito utakuwa ni kazi sana. Tumetazama nini dalili ambazo ukiziona basi tujue una PID. Lakini nini kinasababisha hasa PID, na je, PID unaipata kwa njia zipi? Tumesema PID ni gonjwa linalosababisha na vimelea vya magonjwa aina ya bakteria. Bakteria hawa unawapata kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza, pengine unatumia choo ambacho ni public. Choo kile kila mtu anaenda kutimiza haja zake na hamfanyi ule usafi wa kuua vidudu katika maeneo hayo. Kwa hivyo unajikuta unapoenda katika kutumia katika iko choo, maana yake unabeba vile vimelea vya bakteria na mwisho wa siku vinaanza kukushambulia. Kwa hivyo napataje choo unachotumia? Jambo la pili, usafi binafsi. Bakteria kwa kawaida huwa wanakaa katika maeneo ambayo yana unyevu unyevu na joto joto. Kwa hivyo kama utaruhusu maumbile yako ya kike yakabaki na unyevu unyevu, kwa mfano umetoka kujisaidia haja ndogo, mara baada ya kumaliza haujajisafisha vizuri, kukabaki na unyevu unyevu pale, au unavaa nguo nyingi, umevaa nguo ya ndani ukapiga tight na nyingine nyingine, alafu mwisho siku ukavaa jinsi. Sasa unatengeneza joto kali katika eneo lile. Joto hili pamoja na unyevu ndiyo nyumba nzuri ya vimelea vya magonjwa hasa PID pamoja na fungus. Kwa hivyo unaweza ukapata PID kutokana na usafi binafsi. Lakini njia ya tatu ni kutokana na kushiriki tendo la ndoa na mwanamume ambaye amebeba bakteria hawa. Mwanamume hapati dalili za PID, lakini ana uwezo wa kuwabeba bakteria ambao wanasababisha PID kwa mwanamke. Kwa hivyo unapoathirika na PID, maana yake kama unaishi na mwanamume lazima naye apate antibiotics za kuua hao bakteria, ili unapoendelea kushiriki tendo la ndoa basi msije mkaendelea kuambukizana. Kwa hivyo kama unaishi na mwanamume Zingatia hilo, usije ukatumia dawa peke yako ukasema mbona natumia, lakini baada ya muda fulani tatizo linajirudia kwa sababu unaposhiriki tendo basi mwenzi wako anakupatia wale bakteria. Kwa hiyo hizi ndio sababu kubwa na namna ambavyo unaweza ukapata tatizo hili la PID. Tunapofahamu haya yote tunajiuliza, je, kuna tiba ya kutibu PID? Lakini kabla ya tiba, mbona natibu tatizo lakini haliishi? Kuna wengi anatumia leo madawa ya PID anapona baada ya wiki moja mbili, tayari tatizo linajirudia. Kwa nini tatizo linajirudia? Kwanza, aina ya madawa ambayo unatumia. Kwa kawaida bakteria wanakuwa na uwezo wa kuisoma dawa ambayo inaingia. Kwa hivyo unaweza ukawa umemeza aina fulani za antibiotics muda mrefu, zile zile zinafanana, basi wale wadudu wakaenda kuisoma ile dawa. Kwa hivyo watatengeneza protective coat, koti maalum ambalo ile dawa ikija itawafanya wasinzie tu muda mfupi, alafu wanaamka wanaendelea tena kushambulia. Kwa nini hauponi? Kwa sababu ya aina ya dawa ambayo unatumia. Jambo la pili, visababishi vya wewe kuweza kupata bakteria hawa bado vipo. Hauponi kwa sababu bado unaendelea kutumia choo ambacho kina bakteria hao. Umemeza dawa sawa, umepona, kesho unaenda kuwabeba tena, hauwezi ukapona. Hauponi pia kwa sababu bado unaendelea kushiriki tendo na mwenza ambaye hajapata tiba. Kwa hivyo wale bakteria ako nao, unaposhiriki tendo anakupatia. Kwa hivyo ili utibu PID lazima uhakikishe ya kwamba unapata elimu ya namna ambavyo unaweza ukajiepusha na kupata maambukizi ya vimelea hivi vya PID ambavyo ni bakteria. Tunapofahamu haya yote, tunaenda je, nini tiba sasa kwa ajili ya PID? PID ni gonjwa ambalo linasababishwa na bakteria, na kwa kawaida bakteria aina nyingi sana huwa ina tiba, kwa maana ya matibabu kabisa. Ziko dawa za hospitali na ziko dawa kwa upande wa tiba asili. Lakini ushauri wangu mimi siku zote uko hivi, unapoenda kutumia dawa za hospitali, tafuta pia na dawa za asili, kwa sababu hawa bakteria tumesoma huko, kwanza wako resistant kwa baadhi ya aina ya dawa ambazo natumia, lakini pia wana uwezo wa kuzisoma dawa hizo. Kwa hivyo ili upone, maana yake tumia za hospitali pamoja na za asili. Na kama umetumia za hospitali muda mrefu sana na hakuna mabadiliko ambayo unayapata, rudi kwa upande wa tiba za asili utumie, utakaa sawa. Kwa wale ambao tunapenda kutumia au kutibu matatizo mbalimbali ya afya ya uzazi kwa kutumia miti shamba na vitu vya asili, namba zangu ziko hapo, nitafute kupitia WhatsApp, nitakupatia utaratibu, tutahojiana vizuri, tutajua sababu na utaelekezwa wapi uje ufuate tiba na uweze kuweka sawa tatizo lako. Hii ni PID na imani kwa uliyenisikiliza kuanzia mwanzo hadi hapa tunakamilisha, basi utakuwa umepata elimu pana sana juu ya tatizo hili. Asanteni na msisahau kusubscribe katika chaneli hii, lengo ya kwanza kabisa kuweza kupata kila dondoo na makala ya afya, mahusiano na zinginezo ambazo nitakuwa naziweka hapa. Asanteni.